Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, Sam Digital Designer mahususi kwa ajili ya mafunzo mbalimbali. Karibu sana. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza East Africa Television logo, logo ya EATV. Hii logo ni simple na watu wengi wanadhani kwamba hii logo ni ngumu, lakini logo hii huwa ni simple sana kwa mtu kuitengeneza. Kwa hiyo twende pamoja, usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, kucomment. Tuanze hivi, tunabonyeza ile application yetu ya the Pixel logo, tunaibonyeza kama hivyo, itakuwa ishafunguka. Then tunaingia kwenye text, tunaisogeza katikati kama kawaida, alafu tuna click mara mbili. Unaweza usiclick mara mbili, unaweza ukabonyeza pia hapo. Tunaingia tunaandika namba 5, tuna click OK, tuna click OK hapo. Tukiclick OK, tunaingia kwenye size, tunaikuza, tunasogeza katikati tena tunaikuza, alafu tunatoka. Tukimaliza tunaingia kwenye font. Font tunachagua sehemu pameandikwa meme, sehemu pameandikwa meme font, tuna click kama hivyo, kama jinsi unavyoona hapo imekaa vizuri zaidi. Then tunailaza kidogo kama hivyo. Tukiilaza hivyo, tunaingia sehemu hapa, tuna click hapo, then tunaingia tunaipunguzia, tunaiongezea nani bodi jeusi juu, then tunapunguza hiyo ya ndani. Tukimaliza tunaitengenezea ikae katikati. Kadri tunavyoendelea unazidi kuona picha ya logo yetu inaendaje. Hii logo sio ngumu, watu ndio ni ngumu, lakini ina ugumu wote kwenye kuitengeneza kama jinsi unavyoona hapo. Tukiklik OK, tukiangalia hapo kidogo inatuletea picha halisi ya logo ya East Africa Television. Haya, tunafanya hivi. Tukishafika sehemu tunaingia hapa, tuna click sehemu hapa chini. Ngoja nikuonyeshe kwa undani ili uielewe. Hii sehemu hapa tunaikliki hiyo hapo, tunaingia hapo, tunakuja tuna click hapa, tuna click sehemu hapa, hapa na hapa na hapa. Basi tukishamaliza tuna click kama hivyo, then tunarudi sehemu hapa, tunarudi sehemu hapa, tunaiclick tena hivyo, itatuletea hivyo na click OK. Utakuwa ushafikisha, ushaiseti imekuwa katika mfumo mmoja, then unarudi nyuma unaikuza sasa. Baada ya kuikuza, hatua inayofuata ni hatua hii. Kama unavyoona hii logo kuna kitu fulani kama vile kime lose kidogo. Kwa tuangalie vizuri logo yetu. Yes, uko sawa. Okay, iko sahihi. Tunaendelea. Basi kwa vile tulikuwa tumeshaiweka imekuwa mfumo mmoja, umeona? Yaani hapo imekuwa katika mfumo mmoja, tumefanya imekuwa zimeoana kiujumla. Tunarudi sehemu hapa, tunarudisha nyuma kidogo kama unavyoona. Then haya maandishi, tunaingia sehemu ya maandishi, tuna kliki hii sehemu hapa, hii sehemu hapa tunaikliki kama ilivyo, tunawasha kama inavyoonekana hivyo, tunaongeza kidogo kama hivyo. Tukimaliza tunarudi sehemu hapa kama nilivyokuambia, unafanya hivyo, then unazifanya zinaoana.
Basi baada ya hapo unaikuza sasa, inakuwa katika mfumo sahihi. Hapo huwezi zuilika kufanya chochote. Tukimaliza sasa hapo, tunakuja tunaifanyia kitu hichi hapa, tunaitengenezea hivi vifutio, mimi naviita vifutio kama hivi. Uhakikishe kimelingana, kwa sababu lazima utafutie size, uidesign logo yako ifanane na ya kule, lazima ikae hivyo. Unaweza ukatoa copy pia, unaruhusiwa. Baada ya hapo, hii tunaiweka hapa ili kugawanya vipande. Hii ni ili kugawanya vipande vya logo, kuvifuta baadhi ya vipande. Kwa hiyo tuna vileta sehemu hapa. Yes, kama hivyo. Baada ya hapo unaweza tena ukaitoa zikawa pacha. Hii unaweza ukaigeuza afu ukaifanya ikawa ndogo, ukaiweka hapa.
Unashauriwa kwenda kliniki ili uweze kumeza angalau dozi tatu za dawa ya ACT ambayo inazuia athari zitokanazo na malaria kwa mtoto aliye tumboni.
Yes, kama hivyo. Baada ya hapo na kisha imeingia ndani kidogo kama hivyo. Ukifikia sehemu hapo, itakuwa ni hatua moja kubwa umevuka katika utengenezaji wa logo yako. Hii hapa utaikliki tena afu utaitoa copy, utaihamishia hapa juu, utaigeuza kama hivyo. Oh, sorry, tunai block. Utaifanya kama hivi. Yes, ukishafanya hivyo itakuwa umefika sehemu kubwa sana ya kuifanya logo yako iwe nzuri na bora zaidi. Sasa tunazingia sehemu, tunazioanisha zote. Fuatilia jinsi ninavyofanya. Tuna click hizi sehemu hapa, hizi zote unaziclick kama hivi. Yes, ukishamaliza unarudi tena hii sehemu hapa, hiyo hapo, then unaikliki, utapewa, utabonyeza okay, utakuwa hizi group zote zimekaa sehemu moja, then unazifuta hivyo vipande ulivyoviweka. Utakliki hapa, utagusa logo yako kama ifuatavyo, kama jinsi nilivyogusa mimi, then utawasha hapa. Sijui umeona changes zilizofanyika hapa hivi. Sijui nirudie, ngoja nifanye kitu ambacho kwa sehemu mtu anaweza kaniamini. Narudisha nyuma kama jinsi unavyoona hapa, zimerudi nyuma. Napenda mtu aone kitu gani nimekifanya pia. Sijui umeona? Yes, kama hivyo. Then unaingia hii sehemu hapa, una click hapa. Sasa ukisha click hapa unafanya hivi, unaingia hapa. Ukisha click hapa itakuletea hivyo, utavibonyeza tena kama nilivyokuelekeza. Narudia kama nilivyokuelekeza hivi, sijui umeona. Ukirudi hapo ukiklik hivi, then Utakachofanya utarudi tena hii sehemu hapa, utaikliki, itakutia hivyo, utaibonyeza okay. Utakuwa ushazi group. Tukirudi huku nyuma, unaona kama hii sehemu yetu hapa zilivyo. Sijui yaani fuatilia kwa makini. Fuatilia sana kwa umakini. Si umeona iko moja tayari. Haya. Unatoka hapo. Then hatua inayofuata unakuja kwenye sehemu ya erase color, unaibonyeza, una iclick hivyo. Umeona changes? Ndugu mpenzi mtazamaji, umeona changes? Huyu ndo Sam Digital Designer. Usiende mbali, usiende mbali na channel hii. Channel ni bora na maarufu sana kwa vitu kama hivi. Then utaongeza, ukiongeza unaona inapunguza. Umeona? Ukiongeza utaona inapunguza, ukipunguza inakuwa hivyo. Na hapa napo hivyo hivyo. Ukiongeza hapo inakuwa bora zaidi. Ukifanya hivi inakuwa na vile viwingu wingu, lakini ukifanya hivi unakuwa umeboresha. Then una click hapo. Utakachofanya sasa hivi ni kuiremba logo yako, kwa sababu East Africa TV tushaiona jinsi inavyoonekana hapa. Hii hapa hii tumegroup imekuwa sehemu moja sana, kitu kimoja. Kwa hiyo utakachokifanya sasa hivi utafanya hivi, utaingia sehemu hapa, utaiwasha, utaona changes zimetokea. Utachagua color ya kuweka, maybe nyeupe, haijapendeza, unasema niweke hii, haijanipendeza, unarudisha nyeusi. Then unapunguza kidogo, alafu una click, unarudisha, una click hiyo sehemu tena, itakuletea matokeo hayo. Utaingia labda hapa, haijapendeza, unarudi nyeusi, hii ndio inapendeza. Yaani natamani uelewe ninachokifanya ni kitu gani. Then una click hapo. Hatua inayofuata ni unarudi hapo na block logo yako, then umeona icheze tena iende sehemu. Logo imeeleweka, inafanyikeje, unafanyaje ili logo yako ikae vizuri, unafanyaje? Ngoja kidogo turudi tujaribu kitu fulani hapa. Tukiangalia kinakaa, una click sehemu hapa, unaiwasha. Umeona changes zilivyotokea. Ukirudi hapa black inakuwa hivyo, lakini ili iwe na changes nzuri na ionekane tunaweka hiyo. Natumaini logo yetu inaonekana na kila mmoja anaiona. Ukiongeza zaidi inakuwa hivyo. Ukipunguza ili logo yako ikae vizuri, unaifanya inakuwa kwa ubora huo. Unaweza kuweka 4 ndio inakuwa sana sana inaonyesha vizuri. Unaweza kuweka 3, 2. Yes, mimi nimependa 2. Kwa hiyo unaweka hiyo, then una click hapo okay. Wakati mwingine nitafundisha jinsi ya kuiweka rangi juu ya hivi vitu hapa, juu ya hizi hapa. Nitakufundisha jinsi ya kuziweka rangi, lakini leo kufikia hapa sina la ziada. Hadi wakati mwingine tuonane. Karibu sana Sam Digital Designer. Usisahau kusubscribe channel yangu, kulike na kucomment na kushare. Karibu sana, asante sana. Tunafunga logo yetu, then kazi imeisha.